Rasmi sasa Esma Platnumz amevunja ukimya juu ya mahusiano yake yeye pamoja na Harmonize, swali ambalo lilipelekea pia mashabiki kutamani kufahamu ni kitu gani ambacho kinaendelea kati ya Esma Platnumz na Harmonize, ambapo watu wengi walikuwa wanaamini kama kweli kutakuwa kuna mapenzi na kutakuwa kuna kitu chochote ambacho kinaendelea katikati yao, itakuwa ni kitu kibaya na ni picha mbaya kwa upande wa Diamond Platnumz, japo tunafahamu kwamba mapenzi hayalazimishwi na huwezi kumpangia mtu mwanaume wa kumpenda ama mwanamke wa kumpenda, lakini kulikuwa kuna picha mbaya kwa Esma Platnumz kuwa na mahusiano na mtoto wa Kimakonde anaitwa Harmonize. Leo Harmonize bana, Esma ameamua kuweka wazi kila kitu kinachoendelea katikati yao. Unatamani kuona Harmonize na Esma Platnumz wanakuwa kwenye mahusiano? Unaweza kuniandikia pia ujumbe wako sasa hivi kupitia comment hapo down saa hii hapa, na hii hapa ikiwa ni Hot Chamber na yetu, vile ambavyo una wish kuona Harmonize pamoja na Esma Platnumz wakiwa kwenye mahusiano. Before sija kujuza jibu zito ambalo amelitoa Esma Platnumz au vipi? Wataalamu wanasema guess what kwa kile ambacho kinaendelea kwa upande wa Esma pamoja na Harmonize. Nimesema kama una wish pia kuona hii na kwa kapo kwa sababu naamini ita trend sana tu kutokea hapa Bongo, basi niandikie tu ujumbe wako naambie mimi ni moja kati ya wale. Nijuze pia sababu ambayo inakufanya utamani kumwona Esma na Harmonize wakiwa kwenye mahusiano, na unafahamu pia kama hizi ni pande mbili ambazo hazipatani. Namzungumzia Esma dada yake na Diamond Platnumz, huyu ambaye tunamuona kila siku akiwa karibu na Diamond Platnumz. Sasa kumekuwa na mambo mengi ambayo yanatokea hapa katikati, ikiwemo Esma kuonekana akiwa gym ambayo Harmonize pia amekuwa akienda, lakini mara ya mwisho story kubwa ilikuwa ni baada ya Harmonize kutoa ngoma yake mpya ya single na Esma Platnumz akionekana kuenjoy ile ngoma, na baadaye Harmonize akaamua kumposti Esma kupitia ukurasa wake wa Instagram. Hapo ndiyo matatizo yalipoanzia, lakini baadaye tumeona Esma pia akionekana kwenye gym ambayo inatajwa pia kwamba Harmonize amekuwa akitokea huko mara kadhaa. Oi, noma sana, noma sana. Basi bana, Esma Platnumz ameamua kuelezea sintofahamu ambayo inaendelea kwenye mitandao yetu hii ya kijamii, ambapo baada ya yeye kutangaza pia kwamba yupo single kwa muda mrefu, as you know, pia Hamo amekuwa single pia kwa muda mrefu, na watu wakaconnect dot wakasema hawa wako na namna ambayo wanaifanya, ila ni kama hawataki kuweka hadharani kutokana na namna ambavyo wanaishi maisha yao sasa hivi. Sasa bana, kupitia Insta live ya Esma Platnumz amefanya mahojiano ya moja kwa moja yeye pamoja na mashabiki zake, ambapo moja kati ya shabiki amelianzisha gumzo hili baada ya kumuuliza Esma kwamba ni kweli wewe na Harmonize mpo kwenye mahusiano kama ambavyo watu wanauliza. Sasa wakati na kujibu kile ambacho amekijibu Esma Platnumz, utaniandikia kwa sababu wataalamu wa mambo wanasema ukiachana na ya kuambiwa ongeza na zako. Hili jibu amelitoa Esma Platnumz akisema kwamba yeye anachokifahamu kuhusiana na Harmonize, Harmonize alikuwa ni mtu ambaye anafanya kazi kwao, akimaanisha alikuwa ni mfanyakazi ambaye anafanya kazi kwa kaka yake Diamond Platnumz, ambapo alikuwa chini ya lebo ya WCB, lakini sasa hivi wamekuwa ni washikaji tu kwa sababu hawakuwahi kuleteana noma yoyote ile kati yake yeye pamoja na Harmonize. That's why pia amekuwa akisikiliza nyimbo za Makonde freshi tu. Lakini vipi kuhusiana na wewe kuonekana jimu ambayo Makonde amekuwa akifanyia zoezi? Bana, kibongobongo unahitaji akili nyingi sana kuelewa hizi mambo zinavyokwenda. That's why pia watu wengi ambao walitajwa kuwa kwenye mahusiano kabla ya kuyaweka public, baadaye walikuja kuonekana kweli wapo kwenye mahusiano. Kiutu uzima zaidi, utakuwa umenielewa. Hii tuliambiwa na babu zetu tangia zamani huko. Ukiambiwa kidogo, unatakiwa pia za kwako ziwe active kuelewa mambo. Hivi ndivyo Esma anavyotujuza. Lakini pia anasema yeye na Harmonize ni marafiki wa kawaida tu, washikaji, wanapiga story fresh tu. Na juzi pia kupitia Instagram ya Esma Platnumz alionekana amemfollow Harmonize, lakini pia Harmonize akamfollow Esma Platnumz, na ilikuwa ni dakika chache tu baada ya Harmonize kumposti Esma Platnumz dada yake Diamond Platnumz kwenye ukurasa wake pale wa Instagram. That's why pia maswali yamekuwa mengi kwa Watanzania, and I believe pia kwamba alichokizungumza Esma kina ukweli ndani yake, huenda ni washikaji, lakini pia kwa namna ambavyo Harmonize na Diamond Platnumz wamekuwa wakivunjiana heshima, nafikiri kulikuwa na kila sababu ya yeye pia kutokuwa sawa na Harmonize. That's why pia mashabiki wanauliza Hata kama nyinyi hamjai kugombana, lakini namna ambavyo kakako anamchukia Harmonize ambavyo hawaelewani, sifikiri kama wewe kama dada mtu eti unaweza ukawa na furaha na kuendelea kuongea na Harmonize. Nimalize kwa kusema mapenzi ni kikohozi na mapenzi bana huja wakati wowote ambao wewe hujategemea. Mimi namaanisha zile feelings zinatokea wakati ambao wewe hujajipanga, unajikuta unamwaminia mtu tu, haijalishi ni adui wa kakako au babako. Unaweza kumuingiza tu ukampa nafasi kwenye moyo, alafu ikawa ngumu kidogo kumtoa. Huenda hii ndio kitu ambayo inatokea kwa dada yetu wa kuitwa Esma Platnumz. Lakini hilo ndilo jibu ambalo yeye ametupatia. Sasa mimi na wewe hatufahamu, tubaki na jibu la dada au tujiongeze ongeze, afu tuone kitu gani ambayo itatokea saa hii hapa. Nimekupa nafasi moja ya kuniandikia ujumbe sasa hivi kupitia sehemu ya maoni hapo imeandikwa comment, nijuze kile ambacho upo nacho, lakini pia ni vizuri kama utanabia unaitazamia Hot Chamber kutokea viunga vipi, kama ni +254 Kenya, mimi na enjoy kinoma noma kwa kile ambacho wote kifanya. Kama unaitazama kutokea Bongo Tanzania, niandikie pia vile ambavyo unaaminia kuitazama Hot Chamber kutokea popote ambapo unaitazamia sasa hivi. Kazini wako mimi naitwa Samba, hii hapa inaitwa Hot Chamber. Oi, noma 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 sana. Najikuta tu mimi na enjoy kwa kile ambacho kinaendelea. Hii ni Tanzania. Fanya vile ambavyo anaitwa Esma Platnumz Makonde, ndo hivyo ambavyo.